Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitaitumia fursa hii leo hii Lailatul Khamis ya tarehe 19 ya mwezi wa Safar mwaka wa 1444 min alhijrati an-nabawiyya, ambao utakuwa ni sawa na usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2022 kwa mujibu wa tarehe ya Kiislamu. Siku nyingine ishaingia, leo ni Alhamisi, kwa hiyo itakuwa tarehe 15. Kwa hiyo katika siku ya leo nitazungumza machache kuhusiana na kadhia ya Al-Akh Abu Rajab, hususan katika upande wa bayani iliyotolewa na Sheikh Muhammad Nasir Mujahid hafidhahullah ta'ala wa ra'ah, kadhalika kuungwa mkono na ndugu yetu Sheikh Dr. Khamis Imam Hussein hafidhahullah ta'ala wa ra'ah. Nitazungumzia nukta hiyo, lakini pia nitazungumzia moja kwa moja nasaha zangu kwa Abu Rajab, lakini pia nitatabarra na yeye kwa yale aliyoyafanya, lakini pia nasaha zangu kwa yale aliyozungumza Abu Ahmad, pamoja na kwamba mlango wa nasaha utakuwa baina yangu mimi na yeye, pia tutakutana, kuna baadhi ya mambo tutayazungumza na pengine atayafanyia kazi, lakini nitazungumza ili myasikie pia na nyinyi baadhi, na pia vile vile nasaha kwa vijana wengine na mashekhe au maduati wengine waliotangulia kuongea kabla ya Sheikh Mujahid hajaongea, au waliandika katika magrupu au kuweka status na mfano wa vitu kama hivyo. Lakini mwisho nitamalizia kwa kutoa nasaha fupi kwetu sisi sote. Nikianza na nukta ya kwanza kuhusu Sheikh Mujahid, Allah muhifadhi Abu Abdussalam, na maneno makubwa aliyozungumza leo, yani nakusudia siku ya Jumatano, mchana wa Jumatano, au ilikuwa ni jana usiku wa Jumatano, jana. Maneno aliyozungumza usiku wa Jumatano baada ya darsa yake ni maneno makubwa, maneno ya maana yenye thamani, na ndiyo maneno ambayo ilikuwa tunatarajia kutoka kwake katika kadhia hii. Kwa hiyo mimi ninayeunga mkono maneno yale na niko pamoja na yeye katika hili, na nasaha alizozitoa na mimi ndio hizo ninazitoa, na Allah amlipe kila la kheri kwa kile alichokifanya, kwa sababu katika mambo makubwa ni watu kuzisimamia na kuzitengeneza safu zetu zikae sawa sawa, ili yale mambo ya msingi, mambo muhimu kwenye da'wa yetu yafanyike kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo alichokifanya ni fardhu kifaya, ametutosheleza sote. Barakallahu fihi wa jazakallahu khairan. Na hivyo hivyo kuunga mkono kulikotolewa na Dr. Khamis Imam, Allah mhifadhi, pia kunatilia nguvu hapo hapo. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wao, pengine labda kuna watu wanasubiri nitasema nini, mimi niko pamoja na wao katika hili na ninakubaliana nao na sijaona mahali pa kukosoa, na lao pangekuwepo basi Ingekuwa ni baini wa bainahum, wala msingesikia hapa. Jambo jingine la msingi ni kuhusiana na huyu ndugu yetu ambaye Allah amempa mtihani akafanya aliyoyafanya. Kwanza tunamwambia sisi hatukubaliani na yale aliyoyafanya, kwa maana tuko mbali nayo, hatuyakubali, hatuyaungi mkono, wala hatuyapi njia yoyote ile ya kufaa. Ni mambo yasiyofaa, mambo ya haramu kwa mujibu wa misingi ya dini yetu ya Kiislamu, kwa mafunzo ya kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika maadili ya da'wa yetu na manhaji yetu ya salaf as-salih. Mtu Muislamu wa kawaida tu hastakiwi kufanya vile, seuze adai, mtu ajinasibisha na da'wa na kufanya kazi ya kusomesha na kulingania na kuhutubu katika mimbari au kuswalisha watu. Kwa ni mambo ambayo sisi hatuyakubali wala hatuyaungi mkono, ni mambo mabaya. Kwa hilo basi tunamuomba arejee nyuma na atubie kwa Mola wake, afanye tauba ya haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamjia mjumbe wa mauti, arudi kwa Mola wake. Tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala uongoze moyo wake uelekee katika haki hiyo, na sote sisi atuhifadhi katika jambo la dini yetu, tusimame katika mstari wa sawa mpaka kufa kwetu, tutakapokutana na Mola wetu tukiwa tumesalimika. Kwa hiyo hilo alifahamu, atakiwa arudi kwa Mola wake, na sisi tuko mbali na aliyoyafanya. Lakini pia katika upande huu atakiwa atengeneze hali aliyonayo, aitengeneze sana sana, na yeye akitengeneza nafsi yake na nia yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtengenezea mambo yake na atamsamehe makosa yake. Awe mkweli katika mambo yake, katika kauli zake. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Lakini pia baada ya yeye kumpa nasaha na kutabarra na jambo alilofanya jambo baya, na kwamba sisi hatuyaungi mkono, ni kuhusiana na yale ambayo ameyazungumza Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta katika bayani yake. Kwa kweli katika kuna maneno mengi amezungumza ambayo mimi siyaungi mkono kwa ile lugha aliyotumia, pamoja na kwamba kuna maneno yana wajhi yeye aliyotoa, lakini sikuona kwamba ilikuwa ni mahali pake au wakati wake, kwa sababu kuna watu ambao walistahiki kuzungumza. Ni kweli tulikaa pamoja kikao, kuna kikao likiitisha mimi, tukakaa mimi na Sheikh Mujahid na Dr. Khamis pamoja na Al-Akh Abu Ahmad Sheikh Ahmad Muhammad Mafuta, tukalizungumzia jambo hili na tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuzungumzwa. Na katika mazungumzo pia Sheikh Abu Ahmad akasema na yeye atazungumza, hakuna aliyempinga. Lakini sote mimi katika mawazo yangu nilifikiria kwamba atazungumza baada ya kuwa wale ambao wamepewa jukumu hili la kuzungumza wazungumze. Kwa hiyo kama atakuja kuzungumza atakuja kujazia kile ambacho kishazungumzwa. Lakini kwa yeye ametangulia, labda kwa kuona kwamba watu wamechelewa, mimi sione kwamba vile alivyofanya alikuwa ni sawa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaona kwamba amevizungumza vinahitaji kurekebishwa, na nishafikisha ujumbe kwamba tutakaa tutazungumza, pale pa kurekebishwa atarekebisha insha Allah, pale pa kurekebishwa yeye ataparekebisha. Na tunavyomfahamu yeye katika jambo hili hana uzito katika hilo, hana wepesi katika hilo wa kurekebisha kile ambacho yeye amekiharibu. Kwa hiyo bado mimi nasisitiza kwamba hakutakiwa kuzungumza vile katika wakati ule, kwa sababu athari yake ni haya sasa ambayo yamejitokeza katika nukta ya nne ambayo nitaizungumzia, kwamba sasa wakatokea watu na wao wakaanza kuzungumza. Hapa nataka nitoe nasaha pia, nasaha kwa ndugu zetu maduati, mashekhe, wanafunzi na wengineo katika watu wa kawaida ambao wanajinasibisha na dawa salafia. Kumbukeni tulipotoka, tumepita katika kipindi Kigumu cha mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema, akaziunganisha tena nyoyo zetu na safu yetu. Kuunganishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo dogo. Hili pia liwaambia Waislamu waliotangulia masahaba, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Kumbukeni mlipokuwa maadui, ikumbukeni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoko juu yenu wakati mlipokuwa maadui, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziunganisha nyoyo zenu. Hili ni jambo kubwa sana. Sasa watu wakumbuke tulipokuwa kipindi tulichopitia, kwa sababu ya mambo kama haya fitna na mambo ya kuharakia kuzungumza. Tayib, tujalie kwamba Sheikh Muhammad Abu Ahmad Muhammad Mafuta amezungumza maneno, amekosea. Katika makubaliano, watu ambao wamekubaliana ni kwamba kadhia kama hizi zinapotokea katika nchi yetu katika mambo ya da'wa, kuna watu wao wakae wazijadili na ikiwezekana wazitolee maelekezo. Sasa sijajua hao waliozungumza walipata maelekezo au waliamua wao wenyewe kuzungumza, na kama waliamua wao wenyewe ni kwa idhini ya nani, yani kwa ujasiri upi? Sasa mimi nilikuwa na wanasihi hawa watu ambao walikuwa wakizungumza, ima wametoa audio au wameandika status zao au kwenye magrupu, kwamba wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabia hii si katika tabia nzuri kwenye ustawi wa umoja wetu. Huu ni mfano tu umejitokeza karibuni, lakini ukiangalia hapo nyuma sababu kubwa ni watu wa aina hii. Sasa kama hatutajichunga katika jambo kama hili, basi tutarudi tulikotoka pengine, na hili Allah asilikadirie, asikadirie kabisa, kwa sababu si hali nzuri. Kwa hiyo mimi nawanasihi waachane na habari hizi, au hawajajifunza kwa yaliyopita. Tayib, tujalie kuna mtu kakosea, akazungumza, akafanya muhadhara, amekosea, wasiliana na wale waona kwamba hawa, japo kutaka ushauri tu, kwa sababu hii dawa haijafungwa kwamba lazima aseme fulani, lakini je, yaruhusiwa kwamba kila mmoja uholela wa kila mmoja kusema, hasa katika kadhia ambazo zinaweza kuzua mizozo? Ni jambo si la sawa, si hivyo. Kwa hiyo watu wawasiliane na wale ambao wanaona kwamba hawa ni wakubwa zao, hata kama kuna ukimya, bwana kuna hivi na hivi, nataka kuzungumza mimi kadhia hii, zungumza au usizungumze, au ukitaka kuzungumza zungumza hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu al-a'da'u yatarabbasuna bina ad-dawair, maadui wanasubiri sisi tutateleza mahali gani, balaa litatufika kupitia upande gani. Kwa hiyo maneno yanapoingia baina yetu, wao hufurahi, huyu kasema hivi, yule kasema vile. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu zetu wana ujasiri sana wa kuandika na kusema na kutetea huku katika magrupu yao, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp. Si jambo la sawa. Tujifunze kutokana na makosa yaliyopita, tusimame katika mstari wa sawa, tusiyaparamie mambo. Sasa insha Allah mimi nitakuja kuzungumza mara nyingine zaidi na zaidi huko mbeleni, lakini si kwa ajili ya munasaba wa fitna hii. Wacha ili jambo lipoe, walillahi alhamdu wal minna. Na kwa maneno ya Sheikh Muhammad Mujahid, Allah muhifadhi, itakuwa mlango huu ushafungika. Sidhani kama kuna watu wataendelea tena kuandika katika magrupu na wengine wataanza kusema na watu wataanza kujibishana. Sidhani kama jambo hilo litajitokeza. Kwa hiyo tujitahidini tuuchunge udugu wetu na neema hii tulionayo, tusikubali kuingizwa katika matatizo na sisi tukaingia katika matatizo hayo. Tuwe ni watu tulioelimika, tulio na akili na busara ya kuyaendea mambo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.